Sadaka kabla haijapatikana huwa inaongea sana, inaongea mema na inaongea sawa sawa. Yaani kile ambacho Mungu anawaza, sadaka ndiyo inachoongea. Yaani mawazo ya Mungu na sauti ya sadaka vinakutana pamoja. Wazo la Mungu linakuwa ni hili, sadaka, sauti ya sadaka nayo inasema ehe, hilo wazo lako Mungu, siku nikipatikana tu hilo wazo lako litatimizwa. Sadaka, sauti ya sadaka, wazo la Mungu, they work together, they go together. Wanafanya kazi pamoja kabla haijapatikana. Sadaka inamsaidia anayetoa na sio anayepokea. Unapotoa wewe kanisani, sio kwamba unalisaidia kanisa, ni kanisa linakusaidia wewe. Unapombariki mtu, sio kwamba unampa yule kwa hiyo unamnufaisha yule, ni yule ndo anakunufaisha wewe, kwa sababu baraka utakazopata wewe ni kubwa kuliko zile ulizotoa. Sadaka haimsaidii anayepokea, inamsaidia anayetoa. Kazi ya Mungu haitasimama kwa sababu kuna mtu amekataa kutoa. Utoaji unamsaidia anayetoa na sio anayepokea.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Sauti ya sadaka haiwezi kufukiwa na udongo. Aliyetoa mwenyewe alishakufa, lakini sadaka yake haijafa. Sadaka yake bado inafanya kazi, bado inatenda mema. Andiko la msingi ambalo tutalitumia ni Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza hadi ule wa 10. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 10. Maandiko yanasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake, naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani ameujaza moyo wako? Kwa nini shetani ameujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako? Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu akamwambia, Petro akajibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe. Sauti ya sadaka. Sadaka inaongea. Sadaka inaongea. Sadaka ina uwezo wa kujieleza kwamba bwana, jamaa katuleta hapa lakini sio wenyewe, kawaacha wenzetu huko. Nyewe mnafikiri kwamba hapa nobody knows. Ni mimi na mke wangu tu na tumefanya hii siri yetu. Sadaka ina uwezo wa kupasua siri. Sadaka ina uwezo wa kutoboa siri na kusema bwana, sio sisi tu tulokuja hapa ni wachache.
Wenzetu wako kule wameenda, wamewekwa kwa ajili ya ada za shule. Wenzetu wamebakizwa kule nyumbani kwa ajili ya kulipia kiwanja. Wenzetu wamebakizwa kwa ajili ya hili na hili. Sisi tuliokuja hapa sio wote. Wewe unaweza usiongee hiyo, sadaka itaongea. Sadaka itajieleza kwamba Bwana, hapa nilipokuja madhabahuni, ingawa nimewekwa kwenye hii bahasha ninaitwa zaka, lakini jamani mimi sio zaka, jamaa kanileta tu hapa, manake sijakamilika. Na unajua zaka ili ikamilike lazima iwe kamili. Ikipungua inakuwa sadaka, sio zaka. Kwa hiyo mara nyingi sadaka yako inaongea kabisa, bwana, mbona wewe unanipeleka kabla mzee kiongozi hajaita, ameita zaka. Sadaka inaongea, wewe mbona unanipeleka sasa hivi wakati bado muda wangu? Mimi sio zaka. Ah, wewe utaenda hivyo bwana, nyamaza wewe. Hebu tulia huko wewe. Hebu twende huko. Hapana bwana, mimi sio zaka. Unapambana na sauti hiyo. Nataka nizungumzie tabia tatu za sauti ya sadaka. Sadaka ina sauti tatu, ina tabia tatu. Tabia tatu za sauti ya sadaka. Tabia ya kwanza, sadaka kabla haijapatikana huwa inaongea mema na inaongea sawasawa na kile ambacho Bwana anaongea. Sadaka kabla haijapatikana huwa inaongea mema na inaongea sawasawa na kile ambacho Bwana anaongea. Sadaka kabla haijashikwa mkononi huwa inaongea mambo mengi, ikitoa kipaumbele kwa Mungu. Anania na Safira kabla ya kukamata pesa mkononi, sadaka iliongea kabisa, ikasema nikipatikana mnipeleke mzima mzima madhabahuni kama nilivyo. Wakasema sawa, huo ni mpango wa Mungu kabisa, na sisi kwa kweli tutakuwa waaminifu, tukikupata tu tutakupeleka madhabahuni kwa Bwana kama ulivyo. Sadaka kabla haijapatikana huwa inaongea sana, inaongea mema na inaongea sawasawa. Yaani kile ambacho Mungu anawaza, sadaka ndiyo inachoongea. Yaani mawazo ya Mungu na sauti ya sadaka vinakutana pamoja. Wazo la Mungu linakuwa ni hili, sadaka, sauti ya sadaka nayo inasema ehe, hilo wazo lako Mungu, siku nikipatikana tu hilo wazo lako litatimizwa. Sadaka, sauti ya sadaka, wazo la Mungu, they work together, they go together. Wanafanya kazi pamoja kabla haijapatikana. Mwaka juzi wakati naandaa karakana, siku moja baada ya kutoka redioni kutangaza kuhusu karakana ambayo ilifanyika mwaka juzi, dada mmoja alinipigia simu. Kaambia, mchungaji, kuna mafao yangu fulani na madai yangu na adai, nazungusha leo, si ni mwaka wangapi jamani, mpaka nimechoka. Sasa mchungaji, naomba nisaidie tuombe Mungu, kwa sababu nimesikia uhitaji wa karakana ya wachungaji. Na mimi nataka niseme hivi mchungaji, Mungu akifanikisha nikapata hayo mafao yangu nayo yadai serikalini muda mrefu ananizungusha, ukiniombea Mungu akajalia nikapata kabla ya karakana, na sapoti wachungaji 10. Nikasema umesemaje? Wachungaji 10 kama nikipata kabla ya karakana. Nikaambia sasa tunaomba sasa hivi, na kabla ya karakana hiyo hela itatoka. Amina mchungaji, amina. Funga macho hapo kwenye simu, sikate simu. Nikaanza kumwombea kwenye simu maombi ya imani ya kuzivuta zile pesa, za kuondoa urasimu unaosema sijui faili liko kwa nani, sijui nani kasafiri, sijui katibu mkuu kafanya nini. Nikamwambia hii tunapiga shortcut na hela zako zinapatikana kila mahali ambako wanakudelay delay, faili lako likifika linapitishwa, litapitishwa, litapitishwa. Amina mchungaji, kweli kabisa. Yaani mchungaji, ombea, ombea, ombea. Yaani hii hela ni ya Mungu, ikitoka hii ifanye kazi ya Mungu, ndio shauku yangu. Kabla sadaka haijapatikana huwa inaongea mema.
Inaongea kile ambacho Mungu anaongea. Tukaomba. Baada ya muda si mrefu akanipigia simu tena. Akaniambia mchungaji, tena kwa furaha kabisa, sasa bwana, I say kweli maombi yako yanafanya kazi. Maombi yako yanafanya kazi. Ehe. Akasema bwana, sasa hivi nimepigiwa simu. Nimeambiwa kila kitu kimeshakaa vizuri. Sasa Jumanne hela naingizwa kwenye account. Hamna sijui nani wa kusaini, sijui nani wa kusaini. Yote yamekamilika. Jumanne hela iko kwenye account mchungaji. Sasa mchungaji, nimekupigia ili ukanyagie hapo. Kanyagia hapo hapo, manake unajua hawa watu hawaeleweki. Wazee wakwambia leo Jumanne inaingia, mama akwambia oh, sijui keshia alifanya nini, mara sijui hazina wamefanya nini. Sasa mchungaji, nimekupigia kwa sababu ya lile agano letu la karakana. Hebu kanyagia hapo hapo, Jumanne iwe Jumanne kweli. Kaambia basi, na mimi nakanyagia hapo hapo. Nikakanyagia hapo tena, kukanyagia ile ya kukandamiza, kandamiza, kandamiza, tukaomba. Kwisha. Jumanne ikafika, nikawa nasikilizia, nikaona kimya. Jumatano kimya. Ijumaa nilikuwa na kipindi tena redioni. Baada ya kipindi akanipigia usiku, kumbe kanisikia akakumbuka. Mchungaji, mchungaji, hey, Bwana, yani nikwambie Bwana amejibu. Nilipigiwa simu, nikaona message imeingia, wananiambia hela zako zimeingia tayari. Nikaenda kujihakikishia, nikakuta kweli hela zimeingia. Sasa mchungaji, niko tayari, ngoja nafanya mchakato, naenda nitadraw zile hela katika siku mbili tatu hizi ndakupigia ili tuone hizo hela unazipataje. Wachungaji 10, kila mchungaji 130,000. Kwa hiyo ilikuwa ni 1,300,000 kwa ajili ya karakana. Basi zikapita zile siku kadhaa, akanipigia. Na lakini alivyopiga sauti yake ilikuwa ya chini, sio ile excited kina kama ile. Mpaka najiuliza hizi wamezirudisha hazina nini? Mbona mtu anakuja kwa unyonge unyonge hivi? Halo? Kwa sababu namba nishai save. Na nimeisave kabisa. Sadaka wachungaji 10 karakana. Hata jina lake sitaki kujua, mimi nataka wachungaji 10 karakana. Ndio nimeisave hiyo. Kwa hiyo ikiita tu hata message ikija haraka, wachungaji 10 karakana. Anapiga simu sauti ya chini. Halo? Mimi sasa niko excited, maana ashaniambia zimeingia. Ndio mtumishi. Unasemaje? Sasa mchungaji, kuna jambo nataka nikwambie. Vipi? Sasa mchungaji, kwamba zile hela kweli zimeingia, lakini mchungaji huwezi kuamini mahitaji yaliyopo, watu wanavyozitolea macho. Yani huku wanategemea hizo hizo, nikigeuka huku naambiwa hizo hizo. Yani mchungaji, mahitaji yamekuwa mengi mpaka na shida, yani hata sielewi nifanyeje. Sasa mchungaji, kwa sababu nishamwahidi Mungu, sasa kusema kweli ile ya wachungaji 10 haitawezekana, ila mimi nitasupport wachungaji wawili. Katika wale 10 nitatoa wawili, kwa sababu nia yangu ilikuwa ni 10, lakini sasa mahitaji yamekuwa mengi, nimezunguka huku na huku na nini na nini. Nikamwambia sikiliza, Mungu hana shida na hela zako. Yaani Mungu ategemei hela zako ndo kazi zake ziende. Wewe ukitoa atafanya kazi kwa kutumia hela zako, itakuwa ni kwa faida yako wewe. Unapotoa sadaka haumsaidii yule unayempa, sadaka inamsaidia mtoaji. Watu wengi sana wana wrong concept kwamba akitoa kanisani, akitoa kumsaidia mtu fulani kwa ajili ya Bwana, anatoa kwa ajili ya yule anayempa ndo atasaidika. Katika kanuni za kiroho unapotoa sadaka, sadaka haimsaidii yule unayempa, sadaka inamsaidia mtoaji aliyeitoa. Siku moja lori la VHM liliisha matairi, tunatakiwa tuondoke Jumapili, hakuna matairi. Matairi yote vipara, hayawezi kufika Kigoma. Nikaongea redioni nikaeleza uhitaji wa matairi. Mtu mmoja akapiga simu akasema, mchungaji, leta hilo lori. Leta hilo lori huku sehemu fulani, tutanunua tairi. Nikamtuma dereva akaenda na lori. Fika kule akabadilisha yale matairi, akaweka matairi mapya yote mbele na nyuma kote, akafunga mapya kabisa.
Toa kwenye karatasi. Alafu baadaye akanipigia simu. Huyo huyo aliyenipigia kusema leta lori, akapiga simu baadaye. Akasema, mchungaji, nimepiga simu kukushukuru. Nikashtuka. Kunishukuru? Au ina maana ule message yangu hakunielewa. Mimi nikahisi kwamba huyu itakuwa nilivyolipeleka lori, yeye alidhani kwamba nimeenda nimetoa nimempa labda. Mbona ananishukuru? Mimi sikuwa namaanisha kumpa lori, mimi nilikuwa namaanisha abadilishe tairi, lori lirudi. Sasa mbona ananishukuru tena? Ina maana anadhani kwamba lile lori nimempelekea. Nikamwambia kwani vipi, mbona sikuelewi? Akasema hapana, lori limekuja hapa na sababu ya kupiga hii simu nataka nikukushukuru kwa sababu tumebadilisha yale matairi kila kitu. Baada ya hapo mimi sasa nakielewa kama nataka kujua ndio matairi yamebadilishwa. Sasa mbona unasema unanishukuru tena? Akasema nakushukuru kwa sababu kwa ajili ya kupokea sadaka yangu. Nimepiga simu kusema asante kwa ajili ya kupokea sadaka yangu. Wow. Yaani unashukuru kwa sababu umetoa na ulipotoa kuna mtu amepokea ulichokitoa. Huyu anaelewa maana ya utoaji. Sadaka inamsaidia anayetoa na sio anayepokea. Unapotoa wewe kanisani, sio kwamba unalisaidia kanisa, ni kanisa linakusaidia wewe. Unapombariki mtu, sio kwamba unampa yule kwa hiyo unamnufaisha yule, ni yule ndo anakunufaisha wewe, kwa sababu baraka utakazopata wewe ni kubwa kuliko zile ulizotoa. Sadaka haimsaidii anayepokea, inamsaidia anayetoa. Huyu dada hakuelewa hilo. Nikamwambia sikiliza dada, hatubangaizi kwenye kazi ya Mungu, na Mungu hajawahi kuwa na ziki hata siku moja. Na kazi ya Mungu hata siku moja haijawahi kusimama. Haijawahi. Karakana miaka mingi, kwa miaka mingi karakana imekuwa ikiendeshwa na sadaka za makanisani. Tunakwenda makanisani, tunaomba sadaka wanatoa, makanisa wanatupa, tunahubiri, tunaongea na washirika wanajitolea. Baada ya kufungua kanisa, kwa mwaka tulikuwa tunakwenda kama makanisa 15 wanatupa sadaka. Kanisa lingine milioni 10, kanisa lingine milioni 12, lingine 16, lingine milioni 5, lingine milioni ngapi. Baada ya mimi kufungua WCC, nilipowarudia hao marafiki zangu wachungaji waliokuwa wananikaribisha kuhubiri tupate sadaka. Sema bwana, sasa kwa sababu na wewe una kijiwe, kwa hiyo kijiwe. Kwa hiyo wachungaji wote walikataa, kila kanisa walikataa kutoa sadaka, walikataa kunialika. Tulikuwa tunaenda makanisa mengi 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 hapa Dar es Salaam, makanisa mengi tushakwenda kukusanya sadaka kwingi, na zinakuwa sadaka nguvu kubwa za nguvu. Walikataa. Mwaka wa kwanza 2018 kanisa moja tu ndio walikubali wakanisupport. Njoo hubiri, na kweli nikaenda nikahubiri na wakanipa support. Moja tu. 2019 hata lile moja ambalo mwaka jana walinikubali, mwaka huu wakaniambia bwana, pambana na hali yako. Na wengi wakawa wanasema tuone sasa. Si alikuwa anategemea sadaka kutoka makanisani? Sasa hivi hakuna mtu anayemwalika, hakuna mtu aliyekubali kwenda kuchangisha kule. Tuone sasa kama karakana itafanyika. Hakuna kanisa hata moja lililotoa hata senti katika makanisa yote Tanzania kwa ajili ya karakana. Lakini nataka nikwambie, karakana mwaka 2019 ilifanyika. Wachungaji walikula, wachungaji walilala, wachungaji walipata zawadi, na hakuna kanisa lolote Tanzania lililochangia. Mungu mwenyewe alichangia. Yesu alisema, mkikataa kunisifu, Baba atainua mawe haya mnao yakanyaga juu yake, yatafungua mdomo, yataanza kuimba na kumsifu Mungu. Ukikataa kutoa wewe, Mungu atainua Waislamu watatoa. Ukikataa kutoa wewe, Mungu atainua Wahindi watatoa. Ukikataa kutoa wewe, hata mbuzi watatoa hela kutoka kwenye midomo ya mbuzi na ng'ombe. Kazi ya Mungu haitasimama kwa sababu kuna mtu amekataa kutoa. Utoaji unamsaidia anayetoa na sio anayepokea.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.